Hakuna haki tutapata kwa serikali ya William Ruto juu ya maisha ya huyu ndugu. Wewe ukiwa kondoo unaenda kutafuta haki kwa mahakama ya fisi, ole wako. Hakuna majibu tutapata kwa ajili ya maisha ya huyu ndugu yetu huyu ambaye amelala hapa. Sisi tunawaachia ndugu zetu Watiriki. Nilisikia umeshafanya hiyo kitu.
Hello and welcome to Havana Media, the space where we slow down the noise, examine power very carefully, and listen to what the leaders are saying. But now, before that, remember we are here at festive season, and as Havana Media, we want to wish you a happy new year and a happy 2026. But now, Kenya's political atmosphere has shifted, not because of maybe rallies or press conferences, but because of a firm, deliberate message from ODM Secretary General Edwin Sifuna. This is not political excitement, this is political positioning. So let's talk about it inside out. Edwin Sifuna has finally drawn a clear line within the Orange Democratic Movement, openly criticizing some ODM leaders whom he accuses of playing double games. According to Sifuna, the party cannot continue speaking the language of resistance in public while quietly negotiating cooperation behind closed doors. He warned that ODM was never created to serve individual political survival or personal comfort, but to stand firmly on principle and ideology. Sifuna made it clear that ODM is not a party for convenience. He challenged leaders who appear too comfortable around power, questioning their loyalty to the people who voted for them. His message was direct. If anyone wishes to work with the government, they should do so openly and honestly.
Na mimi nataka niseme ODM ni chama cha makabila yote. Hata Waluhya wako ndani ya ODM, Wamijikenda wako ndani ya ODM, Wasomali wako ndani ya ODM. Hiyo si chama ya mtu binafsi. Na kwa sababu ni chama cha kitaifa, uamuzi wowote ambao utatolewa lazima utolewe baada ya mazungumzo na kila mtu ambaye anajiita mwana ODM. Wengine wanadanganya Oburu. Nilikuwa na yeye hapa nikamwambia, the thing that used to make Raila a great leader, he used to consult everyone. Hata wale watu ambao walikuwa wamedharauliwa. Unaona mama hapa anajivuruta, unafikiria ajui Raila, kumbe ako na namba yake. Anapiga simu direct. Mimi nataka niseme uamuzi wa jinsi ambavyo chama kitaenda 2027 hautafanywa na hawa viongozi hapa juu. Itisheni mkutano wa National Delegates Convention, wacha wana ODM wakuje waseme wanaenda kwa Ruto ama tusimamishe hata huyu Sifuna. Kwani
But in the same breath, Sifuna sent a controlled but unmistakably message to President William Ruto. He warned that ODM does not owe the government cooperation and will not be intimidated, pressured, or coerced into political submission. The most surprising declaration came when Sifuna addressed speculation linking ODM's current stance to former President Uhuru Kenyatta. Sifuna firmly stated that he is not working with Uhuru and has not been appearing with him at public rallies. His intention was to shut down claims that ODM decisions are being remotely controlled by a retired president. And according to Sifuna, ODM makes its own choices independently and transparently.
Uhuru Kenyatta, leo ni tarehe 30 mwezi wa 12 mwaka 2025. Kwa sababu mimi bado ni katibu mkuu wa chama, mimi bado ndio msemaji wa ODM. Nataka kwa niaba ya chama cha ODM ni kuombe msamaha kwa matusi ambayo unaelekezewa na baadhi ya viongozi wa ODM ambao wamesahau kazi ambayo ulifanya kumsaidia baba awe rais. Sisi Waluhya huwa tunasema mjinga akishiba anachoma siagi, anachoma gala. Wamesahau kazi ambayo ulifanya. Sisi tulikuwepo pale, sisi ni mashahidi wa kazi ambayo ulifanya kumsaidia baba. Ulijitolea kwa hali na mali. Leo hii wanataka kuukata mkono ambao uliwalisha. Kwa niaba ya chama kizima cha ODM, kwa sababu chama kinabeba wenye akili na washenzi, nataka kwa niaba ya wale washenzi niseme pole kwa matusi ambayo unaelekezewa. Na kama hakuna siku, wacha niseme bana, kama hakuna siku Mheshimiwa Uhuru chama cha ODM kimekuambia asante, leo nataka niseme kama katibu mkuu wa chama cha ODM, asante kwa kumshikilia baba. Baba Raila Amolo Odinga alikuwa anatuambia kila siku, wewe ni baadhi ya rafiki zake wachache ambao walikuwa wa kweli, na sisi tutazidi kukuheshimu kwa sababu tuliwamulika wanaenda mikutano ya siri kule Kilgoris kuuza chama kwa Mheshimiwa William Ruto, tukawamulika. Unajua Nairobi, Aladwa yuko hapa Nairobi, unaweza ona mtu amekuibia simu, Ukisema mwizi, yeye anageuka anasema mwizi, halafu wanaanza kukupiga. Kwa sababu tuliwamulika, wanajaribu kunadi chama cha ODM kwa Ruto. Wanakuja wanatuambia sasa ati oh, pia sisi tunataka kukuuzia chama. Mimi mmeniona wapi na Uhuru tukidance kwa podium vile hao watu wanadance na Ruto kila siku? Tunakutana na wewe saa ngapi kuzungumza haya maneno?
But then the statement landed heavily, especially in a political climate where Uhuru Kenyatta's shadow still looms large. Despite officially retiring from active politics, Uhuru recently issued one of the strongest warnings yet to President Ruto. In a viral Swahili statement, Uhuru declared that ukiniweka kidole kwa macho, mimi pia nitakuweka, making it clear that retirement does not mean silence or weakness. Uhuru then accused the current administration of disrespect and provocation, suggesting that continued political harassment will invite a response. His words carried the weight of someone who still believes he has influence and perhaps unfinished business.
Mtu akishindwa njia ya kujipendekeza kule anataka kujipendekeza, lazima atafute mtu aseme, unajua watu wanakataa kusikiza kwa sababu ya ule, kwa sababu ya huyu. Toa hiyo fikira mbovu, kwenda ongea na wananchi. Unda na usimamishe chama chako, kuwa na sera zako kama mwanaume, kama Cyrus. Sio kuzunguka huko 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 ukitoa mambo ya upuzi ambaye haipeleki nchi pahali. We want a united country. We want a vibrant democracy. And we want the will of the people to be that that shall prevail. Ama ni namna gani wenzangu? Si ni namna hiyo? Kwa hivyo mimi sitaki kusema mengi, mnajua mimi ni mstaafu. Lakini kusema si mstaafu sio kusema uniingize kidole kwa macho, mimi pia nitakuingiza. Yeah. Yeah. Hatuogopi, hatuogopi, hatuogopi la. Yeah. Tuheshimiane, tuheshimiane. Si ni namna hiyo? Cyrus aliheshimu wote. Yeah. Mimi namheshimu, naheshimu chama chake, wale wengine wafanye hivyo hivyo. Hiyo ndio njia ya kujenga taifa letu, lakini sio siasa duni.
But suddenly, Kenya finds itself watching a delicate triangle of power. Sifuna asserting party independence, Ruto facing mounting resistance, and Uhuru Kenyatta signaling that he is not entirely out of the game. But now, what makes Sifuna position significant is not aggression, but clarity. He is telling ODM leaders to choose between honesty and hypocrisy. He is reminding President William Ruto that opposition cannot be built into obedience. And indirectly, he is signaling that ODM will not be used as a battlefield for retired power struggles. But this moment reflects a generational shift in Kenya's opposition politics. Younger leaders like Edwin Sifuna are demanding structure, accountability, and ideological discipline, even within their own ranks. Whether this strengthens ODM or exposes internal features or fractures remains to be seen. But one thing is certain: the era of silent politics is fading, and bold clarity is taking its place. And so, Kenya watches carefully, not just who holds power, but who dares to challenge it. Not just who speaks loudly, but who speaks clearly. From all of us here, of course, at Havana Media, we just want to say that thank you for watching, thank you for listening, and remember to stay calm, stay informed, and as always, make sure that you question power. As we head to 2026, remember, 2027 election is just around the corner. Don't waste time. Make sure that you stay tuned, stay keen, as we Havana Media will be bringing you every detail broken down. My name is Oduor Billy. See you in the next video.